KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kina mama duniani, dunia inazungumza kuhusu maendeleo, uwezeshaji na kuvunja vikwazo. Ila katika migodi ya dhahabu kwenye kaunti ya Pokot Magharibi, wanawake wanazungumza lugha tofauti kabisa, ikiwa ni lugha ya kuishi. Hapa heshima haipimwi kwa vyeo au mishahara, bali kwa iwapo watoto wao watapata lishe angalau ya kila siku. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Udongo hapa ni msaada wa maisha na pia ni mtego wa kifo. Alfajiri akina mama kama Monica, mama watoto wanne, huaga watoto hao kisha kushuka kwenye mashimo yasiyo salama. Licha ya wasiwasi wa hatari inayokodolea macho, wanajituma kutokana na mazingira telezi walioacha nyumbani. Wanawake hawa hawakuchagua kuwa wachimbaji. Ukosefu wa ajira, umaskini na baba wasiojitokeza imewalazimisha kubeba mzigo mzito ambao jamii ilisema si wao, wakati baadhi ya wanaume wanatumia mapato yao kwenye pombe na starehe.
Na wanaume wanalewa, wanaenda zao, hawana haraka, na ile hata pesa yao na wanapata hapa hawezi wakaleta hata nyumbani.
Bwana yetu ajuange maneno ya magoldi. Sasa anaangalia wamama peke yake, jioni anakuja unapata ajui kufanya hivi vitu. Sasa tuna nini, tunasaidiana, tunaenda kufanya ndio tu nini tukule, tuna watoto naye.
Anakuja kutafuta koli, mnaenda kupeleka huko Karaya, naenda kuuza kwa huko 200, anakuja naenda kununua maize na mboga, mimi naenda nyumbani na hiyo. Mimi naendelea na hiyo. Hii kwa goli ni risk, mimi na kuingia huko.
Hesabu ni za kikatili. Siku nzima chini ya jua kali wanapata shilingi 600 pekee, na ile haiwatoshi kwa mlo wa siku moja kwa familia watu 10. Lakini Milka Pius, mama watoto 10, bado anarudi migodini. Kwao kifo ni neno lilotiwa kwenye kamusi kimakosa. Hawatetereki wala kuwa na hofu ya mkono mrefu wa mauti unaokodolea macho. Ili mradi tonge lishuke kinywani, basi watakuwa wamejiambulia riziki.
Gold ina madhara mingi, siogopi kukufa, ila tu najikaza ndo watoto wangu wapate kukula na kusoma.
Huyu wa mama ndio wanalisha nyumbani. Hii wakati natoka hapa hivi wanaenda nyumbani kupeleka korokoro, sukari, kupeleka nyumbani.
Hakuna likizo ya ugonjwa, hakuna pensheni, hakuna wakati wa kuomboleza. Kwa wanawake hawa, siku ya wanawake haiadhimishwi kwa maua au mikutano, inaadhimishwa kwa mikono iliyojaa majipu, malengelenge, ahadi tupu na azimio chungu la kuchagua maisha ya watoto wao.
Wamama wenzangu, mutoke, msikae kwa maboma zenu, mutoke muweze kutafuta ili familia yenu inawiri. Mimi ninatoka Trans Nzoia County na nimekuja West Pokot huku ni kwa ajili ya kutafuta.
Ikiwa siku ya kina mama ulimwenguni mzima, ningehimiza wanawake wenye wanasema hamna kazi. Kazi ipo, ni ile tu kujitolea.
Ni leo ni sherehe ya wamama. Nakwambia wamama wafanye kazi kwa bidii.
Siku ya leo kwao ina maana ya msukumo na wito wa kuchukua hatua nyingine.
Ni shughuli ambayo kina mama hawa wanajibidisha kila siku licha ya changamoto na hatari inayokodolea macho katika eneo hili. Ni jambo ambalo wamejitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba familia zao zinapata kitu cha kuweka mezani. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Pokot Magharibi.